Progress on these developments.
Wakazi wa kijiji cha Ekarungu, kaunti ya Kakamega wanaishi kwa hofu baada ya mwanafunzi wa gredi ya 5 kufariki alipopigwa na umeme nyumbani kwao. Kulingana na familia mwenda zake Moses Atulu, msomi kwenye shule ya msingi ya Khaemba, alikumbana na mauti hayo aliposhika waya ya umeme iliyokuwa ikining'inia. Ni kisa ambacho kimethibitishwa na naibu wa chifu wa kata ndogo ya Isongo Kennedy Lumbasi, ambaye amewarai wazazi kuwa waangalifu na wanao hasa msimu huu wa likizo.
Nilimaliza kunywa chai nikaanza kukongoa mahindi. Kidogo tu nikasikia Mose, Mose, hii waya inafanyanga nini hapa? Hii ina connect moto ikienda huko kwa ngo. Naangalia huko mahali nguo zika hapo. Nikapata hapa amechukua waya yenye ilikuwa connected na moto. Wameshikilishana na hii yenye nimefulia inafuanga nguo na weka. Sasa nikakimbia kwa jirani yangu hapa. Nikamwambia mwenzangu, kuja ndio unisaidie. Huyo vile alikuja akaniambia hivyo, mtoto hayuko.
Saa hii ndio napigiwa simu, mtoto amefariki. Nikapanda pikipiki nikarudi hapa.
Niliangalia from the environment and observation, nikaona ya kwamba kuna manual wiring ambayo imefanyika ambayo imesababisha hiyo.
Nimeweza kuongea na OCPD na OCS ambaye ameinform watu wa Kenya Power waweze kukuja kuweza kujua ni nini imefanyika ndio hii ajali ambayo imetokea ikatokea. Tunahimiza wananchi kwa jumla kukuwa makini na watoto, haswa msimu huu ambao watoto wameweza kuwa katika likizo.